Uma. Lazima umle. Na unywe chai. Mafikiria tu mkiona kule vitu za nini mnataka tu. Wewe nataka mbaba, nataka mbaba. Basi ndio haya mambo ya mababa haya. Wewe wacha kucheza chakula wewe, nitakubonda. Kuna kitu cha kupoteza hapa ndani.
Habari.
Poa.
Nilikuwa nimekuja kuona mzee.
Mzee. Ah, karibu.
Babako yuko wapi? Ndio nilikuwa nimekuja kumuona.
Babangu?
Ndio.
Okay, ametoka.
Ametoka. Ni sawa. Na watoto wake wote nawafahamu. Na wewe mbona sikufahamu?
Ah. Umekuja kuona baba?
Ndio.
Mzee?
Mzee K. Kama nimepotea mlango?
No. Ni hapa nile ametoka, unaweza mngoja kiasi. Like.
Na kuuliza si makosa. Wewe ni mtoto wake wangapi? Kwa sababu wale wengine wote nawafahamu.
Okay. Si unaweza mngoja tu.
Unajua inafaa nijue kwa sababu naweza kutana na wewe huko nje. Mtu akinikuuliza anaweza sema huyu mtoto ni wa Mzee K.
Tafadhali. Mngoje tu.
Okay. Mbona unalia? Shika, jipanguze. Ni kama unapitia wakati mgumu. Pole. Mimi naona naweza enda kwa sababu muda wa kazi umewadia. Akifika mwambie Kalembe amekuwa hapa, alikuwa anamhitaji. Sawa?
Sawa.
Bye bye.
Karibu.
Bye.
Sasa ya kuzaa mtoto mmoja hii. Singekuwa hata at least na watoto wawili hivi. Sasa huyo nishapeana. Na ukiangalia sasa hii pesa yenye amenitumia huyu jamaa amenitumia tu sasa hapa pesa kidogo. Yaani ni kama ya vocha tu peke yake. Ningekuwa na watoto wawili at least, ingekuwa sasa mwingine nimemuoza tena mahali. Na ni kama wazao wako na pesa, yaani watanitambua. Lakini huyu mama yake alikufa. Sasa mimi ningefaidi nini hapo? Na ningefuata vijana wa siku hizi hao. Vijana siku hizi hawana pesa. Hii ni hasara.
Mzee. Vipi bana?
Poa sana Rich. Yeah.
Umepotea sana bana. Kulikoni kwani?
Mimi niko tu hapa hivi. Nipo mwanangu. Ila shughuli ndo zimekuwa mingi. Sijui vipi huko utokako? Maana hizi mvua zilizotengenezwa na Waarabu huku zinanyesha sana na zinamaliza watu sana. Sijui huko mnaendeleaje.
Kuko shwari sana. Sijasikia janga wala mtu mwenye amekufa. Lakini kulikoni maana boss lady siku mingi simuoni bana, mpaka nimeona nikuje nimtembelee, kwani kulikoni alienda wapi?
Ala, boss letu yupo. Ila kwa sasa yale mazoeano ambayo mlikuwa mmeweka naomba uyakatishe kidogo, maanake nimemuoza katika baba mwenye mali. Yaani sasa ukimuona akikuja hapa hivi Bosi lady akikuja hapa hivi, ni mtu anakuja na madinga dinga hivi. Nadhani umenielewa.
Lakini mzee, mbona ukamwozeshe na unajua yeye ni rafiki yangu wa kiti cha kwanza? Mbona mkafanya hiyo mambo tu hivi hivi bila kuniita ili nije nishuhudie mzee? Ha? Na unajua yeye alikuwa rafiki wangu wa kiti cha kwanza. Mzee, sijapenda. Mzee, sijapenda. Sijapenda mzee.
Vijana wana mambo mengi. Vijana badala watafute pesa kama yule mzee. Mzee ana vitu vyake. Sasa hivi amenitumia ka kitu. Hata inafaa nifike pale niangalie vile vitu vyangu vya wazee.
Hey baby. Baby, ani mke. Anatulia tu ndani huyu. Kazi yake kulala tu. Eh? Haizi kafungulia mzee nyumba. Hmm? Na hapa mahali hujafagia hapa vizuri hapa. Umeacha pachafu tu. Hmm? Kazi yako sio hiyo. Mke wangu. Mbona nikibisha mlango haufungui? Eh? Mbona nikija unifungulie mlango, mimi sasa unifungulie mlango, uniulize mzee umeshindaje na upokee mzigo? Hmm? Ah, vipi mke wangu? Mbona umebweka hivi sana?
Mzee, usiniite mimi mke wako.
Vipi tena?
Tena usizoee kuniita mke wako mimi. Mimi sikupendi hata kidogo.
Mbona hivyo?
Na sioni chochote cha kufanya mimi nikupende. Wewe ukijiangalia uko na nini? Kama si kitambi tu na gari. Uko na nini?
Wewe huoni mabaya yote?
Mzee, ipo siku utanikosa chumbani humu.
Aha. Kwa hivyo itabidi nikufungie humu ndani. Wacha maringo na vitisho mingi hapa. Eh? Na ukumbuke baba yako nimempa mali nyingi sana. Wewe ni wangu. Hata mbingu na ardhi najua. Eh? Shika lunch ndio hii, utengeneze tule. Nitengeneze vizuri.
Mzee, sasa hii ni lunch gani?
Hii ni kideri.
Hii ni lunch gani surely? Kidheri na avocado. Mzee mimi.
Ndio, na ukumbuke usiweke chumvi.
Hivi mzee, ulifikiria aje? Unitoe kwetu ukuja unitese hapa?
Kumbuka, mimi sikutoa kwenyu. Baba yako alikuletea wewe hapa.
Ukuja unitese?
Tengeneza chakula tule. Na kumbuka usiweke chumvi. Mimi ni daktari nikataza mambo ya chumvi.
Mzee, mimi sikuli hizi vitu. Toka uniletee kitu mzuri. Mimi sikuli hizi vitu. Ama ni heri mimi nikae njaa nife nione utamuoa nani.
Aha. Wacha mimi nikutengenezee basi, kama hutaki kutengeneza ndio ujue jinsi watu wanakula vitu mzuri. Hizi ndio vitu mzuri, hakuna vitu mzuri kuliko hii. Hii ndio vitu vya afya, hata daktari amesema. Kwa safi sana hiyo. Kula. Kula. Kula mimi ndakubonda wewe.
Vipi bosi wangu bana?
Safi sana.
Muda bana umepotea bana. Bana.
Namna gani?
Niko poa sana bana.
Mbona mnyonge mnyonge hivi?
Niko tu ila mambo mbili tatu tu kawaida. Bana.
Siku hizi hata kazi ya uitishi. Ulitajirika ama nini?
Sijatajirika. Manake anasema mtu akitajirika basi aonekane. Na kwa sababu bado naonekana inamaanisha bado ninatafuta.
Na mbona leo uko mnyonge? Sijakuzoea hivi.
Yenyewe mzee nipo mnyonge. Kuna mtu akanikosea na ni mtu hivi mzee, nikuulize. Rafiki wako wa kiti cha kwanza kama wewe vile uko hivi. Inawezekana aje ufanye harusi bila kuniarifu mimi rafiki wako bosi wangu wa kiti cha kwanza nije nishuhudie tu? Hiyo inawezekana kweli?
Kweli? Sio mzuri.
Na hiyo ndio imenifanya nikakasirika, maana kuna rafiki ambaye ni wa kiti cha kwanza wangu kabisa, tunapendana naye sana. Baba yake amemuozesha bila mimi kunitaarifu. Sasa mimi nimekaa muda simuoni, nashangaa kwani rafiki yangu vipi? Nakuja kumtembelea nyumbani kwao ndio bosi babake ananiambia ati oh, sasa rafiki yako tukamuozesha mara akafanya nini? Sasa hiyo kitu nasikia ni kama imenikera, yani sijapenda mzee, sijapenda.
Ai. Huyu jamaa sasa akijua tata mimi nimeozeshwa juzi na sijamwambia, itakuwa ni vizuri kweli?
Mzee. Uko sawa?
Hapana. Ndio nilikuwa natafakari ya maneno. Enyewe sio mzuri. Lakini fanya hivi. Sababu wewe ni rafiki yangu. Acha nikupatie soda tu kidogo. Wewe ndio na mimi sina wakati. Wewe nenda ukanywe soda. Nikuachie kitu kidogo hapo ukunywe.
Mzee, kwani wewe uko bosi wangu bana, soda ya 100 bana, mtu mkubwa kama wewe uko na gari bana. Sasa
Siku hizi umekuwa mahitaji mengi sana.
Mzee. Siku hizi niko watoto, niko mke watatu, wanne, vipi?
Bidii ni yako. Sasa wewe ndio unastahili kufanya bidii ya kulisha watoto.
Sawa bosi wangu.
Haya.
Wewe taonana bana.
Sawa.